Warundi walikuwa wakija Tanzania kama wakimbizi, lakini sasa hivi wanakuja kama wawekezaji.
Serikali yetu imechukua hatua mbalimbali kumuinua mkulima na kujibu mahitaji yake kwa upana wake. Kwa mfano, tangu mwaka 2021 tumeongeza bajeti ya kilimo, tumeongeza kwa zaidi ya asilimia 300 kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi trilioni 1.24. Hii imetuwezesha kutimiza mahitaji muhimu ya mkulima. Tumeimarisha upatikanaji wa mbegu bora, tumeongeza skimu za umwagiliaji maji, tumeimarisha huduma za ugani, tumeimarisha upimaji wa udongo na kupeleka vifaa vya upimaji kila halmashauri, na tumeongeza upatikanaji wa taarifa za masoko. Kwa upande mwingine, tulichukua hatua kutatua changamoto zilizokuwa zinawakabili sekta ya kilimo kwa ujumla, hususan kasi ndogo ya ukuaji na mambo mengine.